Asilimia kubwa ya watu ambao wanafuga ndani huwezi kuona huu mgogoro kwa sababu mifugo ile haitoki. Kwa hiyo mwenye mazao atapanda mazao yake mpaka yatakomaa, mpaka atavuna, na sana sana wanakuwa ni marafiki kwa sababu mkulima kama hana mifugo atamuuzia yule mwenye mifugo yale majani.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi ni wakati wa kuvuna. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye ana mahindi amepanda mazao, amevuna yale majani moja kwa moja atamuuzia yule mwenye mifugo.
Mfugaji.
Kwa hiyo ni warafiki kwa sababu wanategemeana.
Kwa hiyo hii haina maana kwa sababu huwezi ukala ubwabwa mkavu, lazima ule na nyama.
Umeona sasa.
Kwa hiyo wakulima na wafugaji, na ndio maana hata siku ni yenu moja, yani 8/8.
Yes. Ya, sisi ni familia, sisi ni ndugu. Kuna namna ya kuweza kuweka utaratibu Suma.
Yes.
Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikasababisha au kikawachangia kuweza kudhibiti hili ni kuangalia pia idadi ya mifugo, kwa sababu mtu akishakuwa na mifugo michache anaweza kuihudumia. Kuna mtu mwingine unaweza kumkuta ana heka 10 au ana heka 5, anaandaa labda heka 3 anapanda majani humo humo ndani, alafu heka 2 ndo anaweka mifugo yake.
Yeah. Okay.
Huwezi kumkuta anatoka kwenda kutafuta yes, kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine.
Anawatoa nje mifugo yake.
Kwa hiyo hii movement ya mifugo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta malisho ndo hiyo hiyo ambayo inaleta migogoro, kwa sababu watu wamepanda mazao yao wanasubiria kuvuna. Wakati huo wanasubiria kuvuna, unakuta Masai kashafika, Mang'ati kashafika, mazao yameliwa. Pale lazima mgogoro utokee.
Yeah.
Kwa hiyo ni utaratibu ambao tu wanatakiwa wauweke ili kuweza kila mtu aweze kufanya kile anachokifanya.
Kabisa.
Jana na leo. Jana na leo.